Kwamba unayemuona hapo nje kuna ndinga nyeusi, V8 nyeusi ni takriban milioni 200 hivi, na hiyo ndinga ni ya mwanamuziki Diamond Platnumz akiingia hapa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Ni kwamba leo ni siku ya cheka tu. Wakina Coy Mzungu wako hapa sasa. Mondi kama Mondi, CEO wa Wasafi Media, ndio amefika hapa muda huu. Kama mnavyoona hivi, naona watu wako pale attention kabisa kwa ajili ya kumpokea huyu mwanamuziki Diamond Platnumz. Namuona pale shemeji yake bwana. Huyo yule ni mume wa Queen Darleen. Jamaa kapiga kofia yake ya njano, yuko pale mlangoni kabisa ambapo mwanamuziki Diamond anakaribia kushuka ili kuweza kuingia huko ndani na kuangalia show inayoendelea huko ndani ya kina Coy Mzungu. Na muda sio mrefu Diamond atashuka hapo, naona ndinga yake nyeusi pale, lakini kwa mbele kidogo kule kuna ndinga nyeupe nayo iko pale. Kwa hiyo mambo ni mazuri ambayo naona bouncer yuko pale na check cheki vipi, anauliza bwana, vipi huko ndani, taratibu zikoje? Yule ndio bouncer wa mwanamuziki Diamond Platnumz, naona yuko anazungumza zungumza pale na yule kijana kwamba vipi huko ndani wameshajipanga, Mondi ashuke ama vipi? Mtazamaji, ni kwamba muda sio mrefu Diamond Platnumz atashuka hapo na kuweza kuingia huko ndani kwenda kushuhudia kinachoendelea huko ndani, show kali sana kina Coy Mzungu. Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho kinaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Naona bouncer ananicheki cheki huko bwana, anapiga jicho kweli kweli. Unajua bwana, walinzi wa Diamond Platnumz wanakuwaga na mbwembwe nyingi sana, mikwala mikwala nini. Jamaa akanipiga jicho moja kali sana. Naona check check, muda sio mrefu jamaa anaweza akadrop. Mambo ni mazuri hapa na mapapalazi nao wamejipanga kweli kweli. Mambo ndio yalivyo hayo. Mambo ndo yalivyo yanavyokuwa yanaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Naona kuna mrembo pale, yule mrembo naye sijui anaulizia kitu gani. Huyo naona kaambatana na bouncer wa Diamond Platnumz. Unaona anazunguka kule nyuma, sio na cheki mambo gani bwana. Tuwaachie wao bwana. Sisi ni mapapalazi tu ambao tumefika hapa. Mtazamaji, ni kwamba Diamond Platnumz ndio anashuka. Mtazamaji, ni kwamba huyo ndio Chibu Chibu De Simba baba lao. Naona anafunguliwa pale, anasalimiana na Coy Mzungu. Huyo ni Diamond Platnumz, mambo ni hayo. Bila shaka wengi mmekuwa mkimkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa zile kazi ambazo amekuwa akizifanya. Diamond Platnumz ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Uko na kitabu utawezana, nikikupea utawezana.
Wicha man, chili man, niko on.
Kidogo, acheni njia, acheni njia.
Voy a
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.